Yes, bana, mambo vipi? Asante kwa kuwa ambaye umesubscribe, na kama bado hakikisha tu umegusa neno ambalo lipo chini ya video hii lililoandikwa subscribe. Hii leo kulikuwa na mechi sita za Ligi Kuu Soka Tanzania ambazo zimepigwa katika viwanja mbalimbali, huku mchezo wa Polisi Tanzania dhidi ya Mtibwa Sugar wenyewe umeahirishwa baada ya uwanja wa ushirika kujaa maji kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha huko Moshi. Na matokeo ya mechi ambazo zimepigwa hii leo ni kwamba Azam FC wameweza kuibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting. Mbeya City wameweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mbao FC. Coastal Union wameweza kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Lipuli FC. JKT Tanzania wameibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mwadui FC. Namungo FC wametoka sare ya bao 1-1 na Biashara United, lakini Ndanda FC wao wameweza kuibuka na ushindi wa bao 2-1 wakicheza mchezo wa ligi kuu na Kagera Sugar. Hayo ndo matokeo ya michezo ambayo imepigwa hii leo Machi 10 mwaka huu 2020. Na mara baada ya matokeo hayo ya hii leo, msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania upo kama ifuatavyo. Wekundu wa Msimbazi Simba wanashikilia nafasi ya kwanza wakiwa na jumla ya alama 68. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 27. Azam FC wao wapo katika nafasi ya pili wakiwa na jumla ya alama 54. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. Yanga wao wapo katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu wakiwa na jumla ya alama 50. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Namungo FC wanashikilia nafasi ya nne katika msimamo wa ligi kuu wakiwa na jumla ya alama 49. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 27. Coastal Union wanashikilia nafasi ya tano wakiwa na jumla ya alama 46. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. JKT Tanzania wao wanashikilia nafasi ya sita wakiwa na jumla ya alama 42. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. Polisi Tanzania wanashikilia nafasi ya saba wakiwa na jumla ya alama 41. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 27. Biashara United wao wapo katika nafasi ya nane kwenye msimamo wa ligi kuu wakiwa na jumla ya alama 39. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. Ruvu Shooting wanashikilia nafasi ya tisa wakiwa na jumla ya alama 39. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. Kagera Sugar wanashikilia nafasi ya 10 wakiwa na jumla ya alama 38. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. Tanzania Prison wapo katika nafasi ya 11 kwenye msimamo wa ligi kuu wakiwa na jumla ya alama 37. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 27. Lipuli FC wanashikilia nafasi ya 12 wakiwa na jumla ya alama 33. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. Ndanda wao wanashikilia nafasi ya 13 wakiwa na jumla ya alama 31. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. Nafasi ya 14 inashikiliwa na Mtibwa Sugar ambao wana jumla ya alama 31. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 27. Mwadui FC wanashikilia nafasi ya 15 wakiwa na jumla ya alama 30 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa wameshacheza jumla ya mechi 27. Mbeya City wanashikilia nafasi ya 16 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 30. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. Alliance FC wanashikilia nafasi ya 17 wakiwa na jumla ya alama 29. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 27. KMC FC wapo katika nafasi ya 18 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 27. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 27. Mbao FC wapo katika nafasi ya 19 kwenye msimamo wa Ligi Kuu wakiwa na jumla ya alama 22. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. Na nafasi ya 20 katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania mara baada ya michezo ya hii leo inashikiliwa na Singida United ambao wao wapo katika nafasi hiyo ya 20 wakiwa na jumla ya alama 12. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 27. Ebana, huo ndo msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania mara baada ya michezo sita ya hii leo ya Ligi Kuu Soka Tanzania kupigwa katika viwanja tofauti. Kumbuka Wekundu Msimbazi Simba wao siku ya kesho wanashuka katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam kumenyana na Singida United katika mchezo mwingine wa Ligi Kuu ambao utapigwa siku ya kesho. Niachie maoni yako katika sehemu ya comment kuhusiana na taarifa hii, lakini kumbuka tu kujiunga nasi kwa kugusa neno ambalo lipo chini ya video hii.